Ambazo zinatarajiwa kutoka karibuni ili tujue chanzo cha hili povu lilikuwa ni nini.
Takriban mwezi mmoja tangu kuanza kwa mgomo wa wahadhiri, sekta ya elimu ya juu nchini imeathirika pakubwa, kukiwa hakuna dalili kupatikana kwa suluhu. Licha ya kuwepo na mazungumzo kati ya vyama vya wafanyikazi wa vyuo hivyo, tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC na Wizara ya Elimu, na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Ann Musungu, matumaini yamedidimia baada ya mazungumzo kuonekana kukwama.
Siku 27 tangu kuanza kwa mgomo wa wafanyikazi wa vyuo vikuu, mgomo huo bado umejikita kwa mizizi bila dalili yoyote ya suluhu. Licha ya mazungumzo yanayoendelea kati ya jukwaa la mashauriano ya vyuo vikuu vya umma yani IPUCCF na tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC. Hivyo, Wizara ya Elimu inaendelea kuonyesha matumaini kuhusu mazungumzo hayo yanayoendelea na vyama vya wafanyikazi wa vyuo vikuu. Lakini maendeleo halisi ni madogo, yakibakia tu katika hatua ya kubaini kamati ya kiufundi iliyokabidhiwa jukwaa la kurekebisha tofauti katika mkataba wa makubaliano wa mwaka 2017 hadi mwaka 2021.
How much money is outstanding? As you are aware, the unions were demanding 7.9 billion, but SRC indicated that 7.2 billion has been paid. There is a balance of 624. So the teams met to look at the documents and verify those facts, and they are going to do a report today, and from there we'll be able to give the country a way forward.
Kwa upande mwingine, wafanyikazi wa vyuo vikuu wameshikilia kuendelea kugoma, wakilalamikia mazungumzo yasiyozaa matunda, matarajio ya maendeleo yakizidi kudidimia baada ya ripoti iliyotarajiwa kutoka kwa kamati ya kiufundi ambayo ilipaswa kuwasilishwa leo ikicheleweshwa, hali iliyochochea hasira na kuongeza hisia za kukata tamaa.
Particular meeting, there was nothing that was, I can report that was positively agreed. The only thing that then happened was that parties agreed to form a joint technical committee. And so far, even that report is not yet ready.
Chama cha UASU kimekataa moja kwa moja mapendekezo yaliyotolewa na tume ya SRC pamoja na mapendekezo mbadala lililotolewa na jukwaa la mashauriano ya vyuo vikuu vya umma. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Bila shaka tusalie kwenye masuala ya vyuo vikuu.